Katika operesheni maalum ya kutembelea mto Ruvu, kuangalia shughuli zinazofanyika za kiuchumi na kijamii, lakini pia kuangalia changamoto zilizopo na namna ambavyo tunaweza kuzishughulikia. Huu ni mwendelezo, sio kwamba tumeanza leo wala jana. Ni shughuli ambazo tunazifanya kila siku kwa mujibu wa sheria yetu ya usimamizi wa rasilimali za maji, lakini kutokana na upungufu mkubwa wa maji unaoendelea sasa hivi tumeona tulifanye mara kwa mara. Kwa hiyo huu ni mwendelezo, tumeshapita mara nyingi na leo hii tuko katika maeneo ya Ruvu, katika wilaya ya Kibaha. Lengo ni kukagua kuona hizo hatua za awali tulizozifanya mwezi mmoja, miwili iliyopita, wiki mbili, nini kinaendelea. Tulitoa elimu kwa wananchi ya kwamba kwa sasa kuna upungufu mkubwa wa maji. Tukatoa rai wapunguze matumizi ya maji ya shughuli za kilimo na ufugaji. Lakini tumepita sasa tukague. Je, wameelewa? Wametii? Lakini pia tuko katika mwendelezo wa programu ya kutoa elimu na kushirikisha wadau mbalimbali. Tunazo serikali za vijiji, serikali za mitaa, halmashauri za wilaya. Tunashirikisha wakurugenzi, ma-DC ili kutekeleza wajibu wetu, lakini pia kutii agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu ambalo amelitoa kwamba tuhakikishe maji yanapatikana. Kwa hivyo tuko kwenye programu hiyo, tunaendelea na ukaguzi. Wale ambao hawataki kutii sheria tutawachukulia hatua, lakini tunaendelea na programu ya kutoa elimu pia. Tunajua kwamba wananchi wanategemea maji kwa ajili ya shughuli mbalimbali, lakini kwa nyakati kama hizi za upungufu wa maji ni lazima watii maelekezo ya mamlaka.
Sauti kidogo, sauti.
Kwa jina anaitwa Maximilian Everest Mtobu, mimi ni afisa mazingira wilaya ya Kibaha, Kibaha DC. Nafikiri tumefika hapa Mto Ruvu kwa maana ya kutaka kutazama uhalisia jinsi ya mto kina cha maji kimepungua. Lakini pia tumejaribu kuwa tunapitia na kujaribu kutathmini kuangalia ni namna gani wananchi wanavyoweza kupokea yale maelekezo yetu tunavyowapa juu ya utunzaji wa mto Ruvu. Lakini pia tumekutana na changamoto, bado mwitikio ni mdogo sana kwa wananchi. Kama tunavyoona pale kuna mifugo bado inafanyika wakati sheria ya mazingira inakataa, ambayo inatutaka tufanye shughuli zetu mbalimbali za kiuchumi mita zisizopungua 60. Kwa hiyo tunaona kwamba namna gani wananchi wenyewe wanakuwa na changamoto ya kutotaka kutii maelekezo kutoka kwa wataalamu husika. Hivyo wito wetu bado tunaendelea kutoa wito kwa wananchi waache tabia za namna hii za kuingiza mifugo katika hifadhi ya mto Ruvu. Tukifanya hivyo maana yake tunakosa maji na maji ni uhai kwa jamii. Hivyo tunaendelea kutoa wito kama tulivyoona kwenye vitu vya vitongoji, wenye vitu vya vijiji na watendaji wa kata katika maeneo yetu, tunaendelea kuhamasisha na kuwasisitiza juu ya utunzaji wa mto Ruvu.
Naitwa Mohamed Matimbwa, mwenyekiti wa kitongoji Ruvu kwa Dosa, kata ya Mtambani. Tupo katika mwendelezo, nafikiri sio mara ya kwanza kwa wataalamu wetu wa mto wa Ruvu kututembelea kwa ajili ya kutoa elimu kwa kuhusu wakulima wetu ambao wanavunja sheria kulima kando kando ya mto Ruvu. Na nafikiri kama sisi wenye, kama mimi mwenyekiti wa kitongoji huwa najaribu hata kwenye mikutano yangu kuwapa elimu wananchi jinsi ya kutunza mto Ruvu kwa maslahi ya taifa letu na kwa maslahi ya kitongoji cha Ruvu kwa Dosa, kwani hayo maji tunayokunywa yanatoka kwenye mto Ruvu. Kwa hiyo bado tunahamasisha na tunajaribu kuwakataza wananchi wasilime kando kando ya mto Ruvu, wafikishe zile mita 60.
Naitwa Ali Midoano, jina maarufu kwa mji wa Kitela. Mungu mwenyewe ndo atajua kwamba mvua itakuja muda gani. Ikifika mvua basi wote tutapata nini? Mafanikio. Kulinda vyanzo vya maji kawaida, na sisi uchumi wetu upo kwenye vyanzo nini vya maji, kwa sababu tunalima bamia, tunalima mabilinganya, tunatumia nini kumwagilia. Kwa hiyo tukikosa kumwagilia tutaishi vipi? Tunatumia hivyo vitu kweli, maji tunatumia tupate maisha yetu.